Nidhamu katika masomo imetajwa kuwa sababu kubwa kwa shule ya Royal Elite kufanya vizuri katika matokeo ya darasa la saba. Hayo yamesemwa na mkuu wa shule hiyo Matthew Alex, ambapo amesema shule yao imekuwa ya kwanza kiwilaya na ya tatu kimkoa, huku ikishika nafasi ya 41 kitaifa.
Tunashukuru kwamba tumeweza ku maintain kuwa namba moja kiwilaya kama tulivyokuwa mwaka jana, lakini pia safari hii tumesogea hatua moja mbele na kuwa namba tatu kimkoa. Mwaka jana tulikuwa nafasi ya 4 kimkoa kwenye kategori yetu ya watahiniwa chini ya 40. Kimsingi mafanikio haya naweza kusema yanaletwa na mambo mengi, na nikianzia kwanza ni nidhamu ya wanafunzi. Tunazungumzia pia nidhamu ya walimu, lakini pia tunazungumzia nidhamu ya wafanyikazi wote kwa ujumla. Lakini la pili ni mikakati ambayo tumejiwekea ya kuanza kuandaa hawa wanafunzi kuanzia wakiwa kwenye madarasa ya chini kabisa, hata wanapokuwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, wanapoingia darasa la nne lenyewe, baadaye wanaenda darasa la tano, la sita mpaka la saba. Mikakati inaanza kuwekwa mapema kuhakikisha kwamba kwanza wanafundishwa kwa vitendo na kuelewa, lakini pili tunahakikisha kwamba wanafanya mazoezi mengi ya mara kwa mara, na tatu tunahakikisha kwamba wanapata exposure ya mitihani mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za mikoa, lakini na shule nyingine ambazo na sisi tuko nao kwenye ushindani. Kwa mwisho wa siku wanapoingia kwenye mtihani wanakuwa hawana uoga, wanakuwa wameshamaliza muhtasari mapema zaidi. Walimu wao wanawekea mkakati na malengo ya kumaliza muhtasari mapema na kisha kubaki na kazi ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo ni matokeo ambayo tuliyatarajia, japo pia yametushtua kwa sababu tulitegemea tuko na ushindani mkubwa kutoka kwenye shule zingine. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili hii.
Aidha, Alex amesema malengo yao ni kuwa kwenye nafasi 10 bora kitaifa, kimkoa na hata kiwilaya.
Ni malengo ambayo tumejiwekea muda mrefu na tunashukuru Mungu kwamba kila mwaka tunapiga hatua. Lengo letu ni kuwa kwenye nafasi ya shule 10 bora kimkoa, lakini 10 bora pia kitaifa. Kwa hiyo tuna kazi ya kumaintain kuwa kwenye 10 bora kimkoa na tuna target sana kuwa nafasi ya kwanza, lakini pia tuna kazi kubwa ya kuipeleka kwenye nafasi ya 10 bora kitaifa.
Akizungumzia juu ya wanafunzi waliofanya vizuri kitaifa, amesema hakuna hata mwanafunzi mmoja aliyofanya vizuri kitaifa, lakini kiwilaya na kimkoa wapo ambao wamefanya vizuri.
Ni bahati mbaya sana kwamba hatujapata rekodi ya mwanafunzi aliyefanya vizuri na kutangazwa kitaifa. Nadhani ni changamoto hiyo tunaichukulia kuifanyia kazi kwa siku zijazo, kwamba angalau pamoja na kufanya vizuri kwa ujumla, lakini pia tuwe na wanafunzi mmoja mmoja ambao wamefanya vizuri kitaifa. Kikubwa kuambia wananchi ni kwamba waendelee kutusupport. Sisi ni wadau wa elimu, tunaisaidia serikali kutoa elimu, na hii shule yetu haina utofauti sana na shule za kiserikali. Tofauti yetu sisi ni tuseme lugha tunayotumia kufundishia ambayo ni Kiingereza, lakini pia policy yetu ya kuwa na wanafunzi chache darasani ambayo imesaidia sana kujenga ukaribu kati ya wanafunzi na walimu, lakini pia kujenga ukaribu kati ya walimu na wazazi. Naambia jamii kwamba waendelee kuiamini shule na waendelee kutupatia kutusupport. Sisi tutaendelea kufanya hivyo vizuri na kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata elimu iliyo bora.
Nao baadhi ya wanafunzi wa darasa la sita akiwamo Derek Samson amesema walimu wanatumia njia mbalimbali kwa ajili ya kuwafundishia, ikiwamo pamoja na kuwafundisha kwa vitendo ili kuelewa zaidi.
We teach very well and we welcome other pupils to enter this school. There are many teachers who teach well in this school. For example, many teachers here use many ways to teach us, like games, anything. And we thank our teachers that we performed even the grade 7 results. We are in the top, we are the first in the district. So we thank our teachers for giving us knowledge and everything we need to increase our knowledge.
Walimu wetu, our teachers, they give us nice opportunities, they give us chances, and they also teach us very well that they complete the syllabus early and we have to do revision. So we always perform to our best excellence because we are the royal elites of our school and there is nothing but